Swala letu na Simba hatujamalizana.
Nini ambacho kinatia ugumu hadi leo?
Binafsi yetu tunachukulia ni muda ndio utaongea, kwa sababu kila kitu kipo wazi. Mchezaji ana mkataba na of course ana kopi yake, sisi tuna mkataba, ana mkataba huko TFF kama kopi. Kwa hiyo ni swala la muda, kwa sababu haki itapatikana bila shaka.
Kwa maana hiyo, unataka kutuambia mazungumzo baina ya pande zote tatu, mchezaji, Simba pamoja na nyie, yamesimama?
Yeah, tunawasiliana na mchezaji, lakini bahati mbaya kama unavyojua mfululizo wa makosa wanayoyafanya Simba, mchezaji yuko nje ya nchi na yuko kwenye kambi ya Simba, mchezaji halali wa Kagera Sugar. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tuna push kwa ajili ya taratibu kuweza kufuatwa, bila shaka zitafuatwa na kila mtu atapata haki yake,
Dimandi yenu hasa ni nini
kufuatwa sheria na taratibu za usajili.
ambazo Simba wanaonekana wamezikanyaga ama kuziweka kisogoni?
Wanaziviolate. Yeah, bila shaka wanaonekana wako very comfortable, wana violate na hawana wasiwasi.
Na unadhani jeuri hii ya Simba inatokana na nini kwenu katika hili?
Sitaki kuwasemea, lakini itoshe tu kusema wana violate kwa mujibu wao wanavyoona wanaweza, lakini kwa sababu vyombo vya kushughulikia na kusimamia usajili vipo, vikikwama na vyenyewe vya kufanya backup pia vipo, na hata hivi vya kufanya backup vikikwama, backup kubwa ipo FIFA. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunasubiria, ni swala la muda.
Ali Masud, katibu mkuu wa Wanankurukumbi Kagera Sugar.